Ya, karibu sana katika channel yetu ya Imani Music, na katika channel hii tunakuwa tunafundishana kuelekezana masuala ya music production pamoja na tutorial mbalimbali zinazohusu masuala ya music ya. But niombe radhi kidogo kwa wote wafuatiliaji wangu, nilikuwa sijapost chochote kwa muda mrefu, but kuanzia sasa hivi tutakuwa pamoja. Nadhani tutakuwa tunashare vitu vinavyohusu music pamoja na vitu mbalimbali vinavyohusu production. Okay. Leo nimekuja na kitu kimoja hapa, namna gani ya kutengeneza beat ya gospel kwa kutumia FL Studio. Awali ya yote, beat yangu nilikuwa nimepiga kwenye tempo ya 124. Tuangalie je ilikuwa ina soundije, afu ndipo tuangalie ni kitu gani ambacho nilikuwa nimekipiga ndani. Tutakuwa tunaangalia kimoja kimoja.
Imani Music.
Okay, beat yetu ilikuwa ina sound kwa mfumo huo. Sasa tuangalie ni kitu gani ambacho nilikuwa nimekipiga ndani. Tuanze na pattern ya kwanza. Pattern ya kwanza nilikuwa nimetumia, nipiga vitu viwili hapa. Nipiga kodi ambapo niliigawa sehemu mbili. Nilitumia hii hapa, nilitumia M1. Okay, M1. Nilienda kwenye piano nikachagua hii hapa, kuna inaitwa two pianos ambapo ilikuwa ina sound hivi. Ilikuwa ina sound hivyo. Nikawa nimebebeshea na hii hapa, nadhani itakuwa ni nilitumia Nexus. Nilitumia hii hapa, kuna pads moja hivi ambapo waga kila siku waga napenda sana kuitumia, ambapo ilikuwa ina sound hivi. Pad kama hii naweza nikailinki kwenye channel, niwekee kitu kimoja hapa na link, nadhani hata hapa niweke hii niwekee stereo, okay, stereo enhancer, ambapo hapo naweza nika, kwa sababu ni string, naweza nikachukua hii preset ya for string. Naona hapa nikizima kuna utofauti na nikiwasha, ina ugawa fulani, muziki unakuwa unasikika left na right, unakuwa unasikika vizuri. Naweza nikapunguzia kidogo na sauti hapa, isisound sana, maana isije ikaharibu tena. Okay, naweza nikachukua na huyu hapa nikamlink hapa. By the way, naanza na kufanya na mixing kwa sababu ilikuwa haijafanyiwa mixing. Okay, baada ya huyu niangalie ni jinsi gani ya kumix hapa. Hapa kama kawaida yetu tunaona hizi knobs zinakuwa zina sound hapa. Huku kunakuwa hakuna nani sana, kwa sababu kwenye piano hatutaki bass waga, maana nimepiga na bass, kwa hiyo niache huu usawa wa bass na kata huku. Hapa naona itakuwa ina sound poa. Okay, naipunguzia na sauti kidogo Sio ina nani sana. Tuangalie hicho kilikuwa kitu cha kwanza nilipiga kodi, ilikuwa ina sound kwa mtindo huo. Okay. Tuangalie kitu kingine nilipiga hapa, naona ni nani? Nilipiga vitu fulani hapa, drums, punctuation, hi hats na vitu vingine, konga, vilikuwa vina sound kwa mtindo huu. Hii ni kama rim shot. Okay, ina sound kwa mtindo huu. Nipiga mtindo fulani wa zuku. Niliambatanisha na snare nyingine hii hapa. Kuna kama konga fulani hapa. Nitakuwa na ziseti fulani hivi ili kusudi ziweze kuleta sound ambayo ni nzuri. Okay, kwa na konga nyingine hapo. Inaweza nikaipunguzia sauti kidogo. Lakini pia nilipiga na hiki hapa ki tamp tamp nadhani kinaitwa. Nilipiga na kingine hapa ni snare. Nilipiga na hiki hapa. Hiki naona kimezidi kidogo, naweza nikakipunguzia hapa. Nilipiga tena na kuna hats hapa. Kuna sound kwa mtindo huu. Nani percussion zangu zilikuwa zina sound kwa mtindo huu, japo kiki haija nani, nilipiga kwenye pattern nyingine na yenyewe tutaisikiliza. Kitu kingine nilipiga, okay, hapa naona kulikuwa na nilitumia hypercovers, nilipiga hizi rolls. Okay, tuangalie kitu kingine hapa. Pattern ya nne nilipiga kiki nadhani. Nilitumia kiki fulani hivi nyepesi, nadhani inatumika hata kwenye zuku. Hii naweza nikailink huku. Hii nifanyie mixing kidogo hapa. Hapa naweza nika boost kidogo hapa. Okay. Kwa na mix kidogo hapa, nazidisha hii low, maana naitaka nani, na hizi high nimezitoa kidogo zinazo nani, maana ukizidisha kama ina nani, kwa nimezitoa kidogo si nipate ile kiki kabisa iliyoshiba low. Ni baadhi ya mixing kidogo hapo. Pattern ya tano nilipiga, okay, ni contact. Contact nilitumia kuna hii nani library ya Yamaha, nikatumia saxophone. Kiingia hapa nadhani kuna ina nani vitu vingi sana hapa, kwa nikachagua saxophone hiyo hapo, ilikuwa ina sound kwa mtindo huu hapa. Namba 6 nilipiga ni nini hiki, nilitumia hii flex, kuna kitu nilipiga hapa kilikuwa kina sound kwa mtindo huu. Ilikuwa ina sound kwa namna hiyo. Kuna kitu kingine nilipiga hapa, nadhani ni bass nilitumia, na yenyewe ni kwenye FL Studio, ipo kwenye FL Studio kwenye nini hapa nikakata kata, kuna nikaweka sifuri na hapa nikaweka sifuri na hapa sifuri nadhani, na hapa nikashusha huko chini kabisa. Okay, ili nipate ile sub kidogo ambayo bass kidogo inayokuwa vizuri. Alikuwa ina sound kwa mtindo huu.
Kuna sound kwa mtindo huo, japo ukitulia unaweza ukawa fanya baadhi ya leveling kidogo hapa, unashusha shusha hizi knobs, ukiona kitu kina nani unashusha shusha nini, unakuwa una seti. Kwa mfano unakuta kitu kimezidi au hutaki kisikike sana, ukinani kama hivi unakishusha, unakuwa unafanya leveling nzuri sana, hata kwenye piano, kwenye kitu chochote, angalau muziki wako unakuwa unaanza kusound fresh. Hicho kilikuwa kitu kingine cha nane. Nilipiga Purity, nilitumia hiki. Hii ni Woods. Nadhani ukiingia kwenye Purity kuna ukienda kwenye Flutes and Woods unapata kama kitu kama kiliniletea ladha fulani kwenye muziki hapa. Kilikuwa kina sound kwa mtindo huu. Okay, kitu cha tisa nilipiga nini? Ni Contact. Okay. Kwenye Contact nadhani hii ni marimba. Niliweka simple kabisa, ilikuwa ina sound hivi. Ilikuwa ina sound kwa mtindo huo. Kitu kingine cha 10 nilipiga M1 tena, naona hiki naona ndio kimeniletea rhythm fulani kwenye wimbo wote. Kwa ina sound kwa mtindo huo. Kitu kingine cha 11 nadhani viliishia hapa. Okay, viliishia hapa. Nilipiga kama vitu 11 kama sio 12. Okay. Basi tuangalie ni usikilize kidogo biti yote. Na kwa wewe ambaye hauja subscribe, basi ni wakati wako, unaweza ukasubscribe hapa kwenye channel yetu ya Imani Music ili tuzidi kuelekezana, maana muziki hamna anayejua, wote tunajifunza. Kila siku nazidi kuongea kwamba hatukikuta watu ma pro producers na watu wengine hata wasanii, muziki siku zote tunajifunza, maana kila siku zinakuja new technique na pia zinakuja new idea, kwa wote tunazidi tunajifunza. Basi nikuache usikilize, nikutakie kazi njema. Okay.